Kichwa kidogo ndani yake yenye kinasema omba Mungu katika shida zako. Sema omba Mungu katika shida zako. Njoo somo tunaenda kujifunza saa hii. Tutaenda soma ndani ya kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 41 mpaka 46. Luka, donc Luc chapitre 22 verset 41 à 46. Tenda isoma mujina la Yesu Kristo, inasema hivi. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika ziki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Amen. Sema omba Mungu. Omba Mungu katika shida zako. Nafasi ambayo tunaanzia ni wakati Yesu ye mwenyewe iko ndani ya priere, iko naomba. Ni kipindi kizito chenye alikuwa ndani katika huduma yake. Ni kipindi cha uzito, alikuwa anajua kama kesho atakufa. Alikuwa anajua kama muda yake ya kukufa inakuya. Tena kifo cha madharau. Kwa ile jioni, kwa ile magharibi, ile usiku, Yesu alikamata wanafunzi yake wakaenda omba. Yesu alionaka msaada ya mwisho. Nisikie mzuri. Alionaka msaada ya mwisho yenye ilikuwa anamwakilia juu vitamupata ni kuomba. Alafu akaona na wenye wanamzunguruka wako pembeni yake wanafunza, akaona nao wanariske kukuya kamatiwa, banariske nabo kukuya kupigiwa sawa yeye vitamupata. Akamwambia na nyie muombe, muombe juu msiingie majaribu, muombe juu msijaribiwe na nyie. Yesu akakia humo. Lakini neno inaanza iko nasema kama vile ilivyokuwa desturi yake. Mkawaida alienda kumlima wa Mizeituni, lakini alikuwa anazoea enda paombee. Asubuhi na magharibi alikuwa anazoea kalamuka iko naomba. Lakini sasa kuko vipindi vyenye vilikuwa Yesu alivipataka vya kukuwa vya kawaida mu maisha ya Yesu, na hakukuwa naomba ya kawaida. Hakuwa anazoea afanye ile maombi ya magharibi na asubuhi, hayo haiko njoo yenye alifanya mawile vipindi. Kawaida Yesu alikuwa anaomba magharibi na asubuhi asubuhi na habu ya kucha. Lakini kwa vipindi vitatu mu maisha yake vyenye avyo hakuombaka sema ni asubuhi na magharibi, bilimulomba muda ya kutosha. Kipindi cha kwanza ni saa unasoma ndani ya ile Luka sura 4 kuanza kwa mstari wa kwanza. Ndio kipindi cha kwanza cha maombi ya Yesu. Ndani ya Luka sura 4 mstari wa kwanza ni odebi ya ministere yake, avanze huduma yake, mbele anze huduma yake. Yesu aliombaka, ndio kipindi chake cha kwanza. Akaomba siku 40 ndani ya jangwa. Aseme aliongozwa na Roho akaenda jangwani. Kule alikuwa iko mu maombi ya siku 40 mchana na usiku bila kula na bila kunywa. Akajaribiwa na shetani. Ile ni mwanzo, ni maombi yake ya kwanza juu aanze huduma.
Yesu alikuwa tofauti na batu benye bamingi benye leo banajisikiaka banaenda anza huduma subitement. Pale pale anakimbia anaenda anza. Yesu yeye alitangulia kwanza maombi kabla ya huduma. Kabla ya kuanza huduma akatanguliza maombi. Kabla ya kuanza hubiri, kuanza kazi zake, alitangulizaka kwanza maombi.
Amen.
Akafunga siku 40. Sasa na wewe ni wakwambia, eske huduma yenye uko nayo, yenye uko natumikisha, eske ulishaka kamada muda ya kuanza iombea kwanza? Kule alienda omba juu atoke na nguvu. Msikie mzuri. Alienda omba juu atoke na nguvu kule. Sali omba na kweli akatoka kule na nguvu, akatoka iko napita mumungini. Bibatu wanapona, vipofu vinatembea, anafanya miujiza, anageuza maji kuwa divai. Lakini na ametokea kwanza katika maombi yake kipindi chake cha kwanza. Sali maliza ile iko na endelea mhuduma njadi anza maombi ya kawaida sasa, ile ya jioni ya asubuhi. Naye akakuwa na irespecte. Halafu kipindi cha Yesu cha pili kenye tena ile haraka iko naomba usiku, mara ya kuombaka ya kukuya omba jioni viishie pale. Kipindi kenye alikuyaka omba tena ni kipindi cha wakati alikuwa atachagua mitume. Hakutaka chague hazari. Hakutaka kuwe na nome, angalia sasa wewe utakuwa mhubiri, wewe na wewe utakuwa nani, wewe utakuwa mjakazi, wewe utakuwa hapana. Ndani ya kitabu ya ile ile Luka sura 6 mstari wa 12 njo maombi tena ya pili ya Yesu ya kulala usiku. Luka sura 6 mstari wa 12 mpaka 16. Yesu ile siku nako aseme hakulalaka, ailala iko na kesha usiku mzima, hakusinzia, iko mu maombi juu ya kuchagula kesho venye atatumika nabo. Alikuwa tayari na maelfu yenye namufataka, maelfu ya mingi yenye namufataka, lakini hakutaka anome, alitaka kwanza aombe juu asikuye kamata na venye abapashe kamatiwa, asikuye sahau Yuda. Ole Yuda ndio mwenye anapasha timiza kazi ya mwisho ya kumuuzisha. Yesu akaveye usiku mzima ile siku, aseme wakati bulikucha njo alichagula wa mitume na kuanza wapatie majina, lakini ni kazi kwanza aliikeshea usiku mzima kucha bila kulala, akaomba. Sasa na wewe niko nakwambia, eske vyenye unafanyaka unakuwaka ulivyombea mbele ya Mungu? Kuwa nakumbuka na wewe kuomba Mungu katika shida au kwa kila jambo. Yule kwa tunaanzia Yesu katika shida, ile ndio parti ya tatu sasa. Yesu anayua takuya uwawa, akakamata wanafunzi wakaenda omba, na akawaambia muomba mkuye muombe. Cha ajabu hao wanakuwa nasinzia. Alikuwa anawatia hapa muombe hapa, yeye anajitenga kadogo anaenda pale anaomba. Saa yenye iko naomba anarudia nakuta tena baisha sinzia. Aseme kwa ile siku Yesu alikuwa na huzuni kiasi cha kufa mroho yake. Alikuwa na huzuni, alikuwa na shida mroho yake, saa iko naona inaenda mupata. Akaona inalomba ombe. Eske wewe saa huzuni na kumba moyo wako? Huzuni kiasi cha kufa njoo ile siyo kama mushaka pitia shida. Kwa shida ye mtu anapitiaka nasikia na tamania kukufa kuliko kuishi. Huko shida zenye mtu anapitiaka anasikia anatamani omwe angelikufa. Sasa Yesu alifika mwa kile kipindi mpaka kaomba na wanafunzi, mkuye twende saidiana kuomba leo. Leo ni siku ya kusaidiana kumaombi. Lakini abo bakakuwa nasinzia juu walikuwa hawaelewe wenye biko. Bakakuwa nasinzia hawaelewe wenye biko. Kuna watu wa vile mu maisha wenye wanasinziaka juu hawaelewe wenye biko. Ye haonekanake na kumaombi hahangaiki. Lakini wakikuonesha ulimwengu ya roho vinamfuata, Saa moya kwenye banamfungia bachawi baishamfungia fasi moya yenye nateseka na kukushinda wewe mwenye unaonekanaka kumaombi. Unaenda kutana mtu anateseka kukushinda lakini yuko à l'aise. Uko à l'aise, uko na uhuru aye wakati shida zinakuzenguruka. Uko na uhuru aye mu maisha yako. Unaitosha wapi ile uhuru? Mwingine ni mpangai na miaka zinasonga lakini iko na uhuru. Anafurahia, anatosheka na maisha ya kubakia mu upangai. Haende omba. Inalomba kuomba Mungu katika shida. Kama Yesu aliomba, wewe uko nani? Yesu mwenye alikuwa ameshuka natoka mbinguni, anakia kudunia, anaendelesha maombi. Sasa wewe mwenye ulizaliwaka hapa tu, mwenye haukushukaka kutoka kudunia, inakulomba na wewe uombe Mungu. Yesu akaomba msaada wa maombi na kwa wanafunzi wamsaidie, lakini hawakuwa nakuta wako na sinzia. Anaambia basi muombe basi na nyie msijaribiwa, mjiombee basi. Lakini na kujiombea nako hakuna kujiombea. Kwa sababu unaona mtu na hii majaribu huyu naye zinamzenguruka na zingine ziko na kwea. Aye haiko naomba. Ambia ndugu, kuwa naomba. Unakuta inaomba mubembeleze. Mtu anataka umuuzie mpaka na mrongo ya maharage sio akuwe na kuya kukanisa kuombea shida zake. Sio kama ulishaka viona. Anataka umkereshe juu akuye ombea shida zake. Na anakuwa sasa mwenye iko nataka kukwepa. Anza wanaomba basi mtanisamee mie vraiment siyue kabisa kuonekana, lakini mko mubembeleza juu akuye shida zake. Mko na mbembeleza juu akuye omba aone kama naye atatoka yeye mu magumu inamzenguruka. Njoo wenye mko na mbembeleze. Njoo wenye Yesu alikuwa anafanya kwa, muombe msiingie mu majaribu. Maana yake mtu anaweza omba juu asiingie mu majaribu. Juu jaribu zinakuwaza mingi. Ndio maana nako alianza kaodebia ministere nako akaomba pia. Na shetani alikiamu jaribia. Shetani hatuli yake. Huko watu wenye wanazoea sikia maneno ya Mungu wanaikamata la légère, hawataikamata na nguvu yake. Anasoma nasikia sema shetani anabakiko na zenguruka sawa simba. Iko atafuta mwenye tameza. Halafu anaishia pale. Mwakili yake anavikamata vya kawaida sana. Lakini ile neno inakuwa ni neno ya uzito. Ili inaonyesha kama shetani saa yote kwa maisha ya Mkristo anakuwa iko anatafutisha ni njia gani? Ni njia gani anaweza mkamatia ndani, amkaba, mufunge na vya Mungu asirudi yake juu na zamba siachanake nazo. Na kisha aendake jehanamu. Shetani anakuwa iko na winda. Hakuna siku shetani atatuliaka kuacha, hata kama wewe hauhangaikie vya Mungu, hata kama shetani wewe haumuwaze iko, yeye naye anakuwazaka. Anakuwazako na haezi kuachia hiyo. Ile siku kabla Yesu kwenda Getsemani kuomba na wanafunzi, alikuwa aliita Petro pembeni akamwambia, Petro, shetani aliwatamani awapepete sawa ngano, lakini wewe nilikuombea utie wenzako nguvu wakati ye bataanza pungukiwa. Ndio vile alimwambia. Ile neno maana yake nini? Mimi nataka kusikia mzuri. Maana yake shetani vyenye alikuwa alipangia wa mitume vya tabafanyizia. Walikuwa wataona moto. Alitamana wapepete sawa ngano. Ngano wanaitolaka, wanaikata kushamba, wanaiponda kwanza, inatoka, wanaitwanga mpaka mangozi zitoke, apre wanaenda kuisaga igeuke bunga, wanaiyungulula. Ndio shetani alikuwa anataka fanyizie wa mitume. Abatwange, abayungulule, mpaka mulie mutoshe makamasi. Ndio venye shetani alikuwa iko na wapangia. Sasa Yesu akamwambia Petro, nilikuombea, lakini malgré tout Petro hakuweza resist. Saliona Yesu ameenda tundikwa, yakasema basi najirudilia mkazi yangu, alikuwa aliniachisha kazi ya kuloba. Asenda kwa mlobaji wa watu, sasa anakufa. Sasa mimi najirudilia mkazi yangu ya kuroba kubahari. Naenda loba tena samaki. Na wanafunzi wengine juu Yesu alikuwa mkila kundi kuna kwaka mtu mwenye Mungu ametia hapo nguvu. Nabo sasa waliona Petro anasema najirudilia kubahari kuloba, basi na sisi hatuna vingine vya kufanya, na sisi twende loba tena. Wakarudia, wakaenda jilobea, wakaachana vya mahuduma, vya makazi ya Mungu wakaachana navyo.
Njo kwenye siku Yesu alifufukaka kule mu 21 ya Yohana, Yesu alimkutaka, alibakuta kule ngambo. Sasa alimaliza choma samaki na wako nakula, akauliza, lakini Petro, nikuulize kweli, Petro mwana wa Yona, unanipenda kweli? Iko naza yenjo angeachia responsibility. Lakini Petro yeye anajirudilia kubahari kuleba. Yeye ndio aliita tatia wenzake nguvu, lakini hafanyi kazi, anajendea kulomba. Yeye ndio aliambia kama weye uko Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitalitikisa. Akamwambia nimekupa na funguo za ufalme wa mbingu. Lakini Petro anajirudia, yeye ndiye anaangalia aseme ya mahuduma basi ni kuachana navyo kwanza. Kama Yesu alishakufa tutafanya nini? Kama amekufa tutafanya nini? Lakini Yesu alikuwa aliwaambia juu vile vyote visiwafikie, muombe msiingie mu majaribu. Kuliko waombe wakajisinzilia, na njoo vile resultika kionekana nguvu za Mungu haziko. Wanaenda kubahari kujilobea, wanajirudilia mkazi zao ya mahuduma, vinaishia pale. Yesu njali kiabarudisha muhuduma pale ngambo. Yesu tena kwambia se Petro, eske Simoni mwana wa Yona unanipenda? Ambaye seme chunga kondoo zangu. Anamuuliza eske kweli unanipenda? Se unajua Bwana. Mpaka akaanza na kuhuzunika juu Yesu kuendelea muuliza. Yesu akajiuliza, koma mtu nilimfanyizia vile vyote. Koma nilimuexplikia kila kitu. Lakini yeye njoo wa kwanza ananiacha na jende. Na wengine atuma wanarudia nyuma. Sasa niko nakwambia kuwa naomba juu usiingie mu majaribu. Njoo vile Yesu naye akaenda omba, iko naomba Baba, kama inawezekana hii kikombe. Hii kikombe kinipitie mbali, jaribu inalumaka. Hata kama utashinda jaribu, jaribu haina lumaka. Yesu hakukuwa na sababu kama atashinda. Hakukuwa na sababu kama atafufuka. Alikuwa na alihubiri vile vyote. Lakini sana naona ile saa. Unaweza pita ndio mkipindi cha njara, utashinda ndio, lakini ile njara haitakuwa ilikuluma na ilikusemesha vya mingi. Ayubu alitesekaka, malgré alipataka mara pili, lakini alitesekaka. Hata kuwa naomba usiingie mu majaribu, shetani anaweza kutante. Uko jaribu yenye naweza kukuia mpaka unajiuliza hii njoo ya hiyo. Imagine toko mu maskini hauna kitu wanakupropose kukuwa tajiri. Maisha iko nguvu. Uko najiuliza na hivi au Mungu yetu lienda ndani. Na kupata chakula hakuna. Na kupata nguo hakuna. Mtu anateseka ukazana wewe. Kisha uone banakia kupropose mabien. Anakwambia wewe tu ukakuya chana na vile nyumba yako ile, gari ile, utaanza zenguruka na mdunia. Kama tu hauna nguvu za Mungu ni unaenda. Yesu mudebia ministeri yake na iko naomba kile kipindi alikipitiaka. Aseme shetani alimpandishaka fasi moya yulu akamwonyesha sasa dunia na fahari yake yote, utajiri yake yote. Amesema ukinisujudia tu vile vyote vinakuwa vyako. Sai sai unatawala dunia wewe peke. Sai sai unaitawala ukanisujudia mimi. Sasa imagine to wewe na wewe walikupropose na ushafika fasi moja kwenye macho isharudia nyuma juu ya njaa. Wakutilia kuku pale zote za ukarangia, sasa ile ndio itabakia maisha yako ya kila siku. Wanakupeleka fasi, hizi nguo zote zinapangiwa hapa. Njoo stile zako za kila siku. Kila nguo yenye unaona ndoto zako. Mbia hii ndio itakuwa yako ya kila siku. Wewe achane tu na vile vya maegliza. Basi utakaza na mwavyo nini? Wewe hivi ni vyote vitakuwa vyako. Sikia wanakuambia na kama unataka kutembea France utakuwa unatembea yako, kama utafanya yako juma moja, juma nyingine Belgique. Nyingine njoo hivi. Vitakuwa vyako vyote. Sasa wakabikupropose na hauna nguvu za Mungu. Mnijo tuko nasema kubile wewe tunaenda mbali, lakini hauna nguvu za Mungu na njala iko ya mingi. Uko musika wala uko mama, uko hauna bwana wala ushatoka mu bunyumba. Si unaona mtu iko na kia kupropose njoo hii $1000. Alafu kunyumba watoto habana vya kukula.
Sikie mzuri. Uko na watoto habana vya kukula, njala isha wapiga siku tatu. Mtu anakwambia mie tu, mimi dolari hii inakuwa yako leo leo. Utaresiste namna gani? Inalomba ukuwa uko na nguvu za Mungu. Yesu akasema muombe msiingie mu majaribu. Kuwa naomba vitu vimoya Mungu akuepushie. Vya mingi Mungu visitokee mbele yako. Mungu akuepushia kushindanie. Yesu naye akaomba. Yesu akaomba. Siku moja hapa nyuma nyuma, mimi nadhani mu 2023, pepo moya ilikuya ikanisukuma ikanituma kwa internet kitabu cha nitafuta. Nikakitafuta ile kitabu, nilisoma page ya kwanza na nikakiefase na kikapotea. Hakikuongeza onekana. Mwa ile kitabu alikuwa anaonyesha sushateseka muhuduma, mwa hii kitabu utapata vyote vitafanya juu huduma iendelee. Ikanionyesha faso yote na kila demo ya kuinvoke na faso ya kuevoke na mabushe sembe muhuduma utapita unasonga mbele. Kulimoya utakuwa celebre na magari na kila kitu kulimoya. Basi mwi muda ya kidogo. Sasa niliona nikasema hapana. Nilikuwa santire mademo gizi zinazenguruka pale. Pale pale nikaifase nikakemea kwa jina la Yesu na vyote vikapotea. Sasa Yesu naye ile muhuduma yake akaipata, shetani akamuonesha akamwambia, wewe tu kinisujudia tu, vile vyote vinakuwa vyako. Njia ya kuvishinda vile vyote ni kuomba. Wakati ushaomba saa jaribu na kuya, unakuwa na nguvu ya kuishinda. Lakini kama hauombake, jaribu kikuya inaweza kubeba, itakutembeza na magoti. Itakutembeza na magoti juu hauombake. Kuwa nakumbuka kuomba Mungu wa mbinguni akuya kusaidie, mbingu zifunguke kwa ajili ya kukutetea. Sino dunia hatuwezi ishinda. Yesu kawaida yake kila jioni na asubuhi akakuwa naomba. Halafu na kuko mamomaza spesiale zenye usiku moya alikuwa hawezi lala. Atalala ile siku yako iko na kesha. Juu ya iko atafanya ni vya destiny ya kabambi. Angechagula kama bamu wa mitume leo kama injili haikuwake. Kisha kwenda yake kama kanisa ilizimikia pale na vikaishiaka pale. Lakini kweli wenye alichagulaka wanafanya mpaka kanisa leo iendelee. Na wewe endelea na Mungu, kazana na Mungu. Halafu na umwambie kila shida yako. Yesu alienda muelezea shida yake, alienda omba juu ya shida yake, na wewe enda kwambia, mwambie Mungu shida yako yenye uko nayo, imwambie. Mwambie shida yako. Eske uko naambia Mungu shida yako? Eske kwanza ushaweza identify shida yako? Na kama haujui shida yako, omba Mungu akusaidia kuinulie waombaji. Akuinulie waombaji wa kukuombea. Juko watu wengine unakutanaka shida iko me haombaki. Sawa gisi Petro banamufunga mu prison. Sa iko mu prison yeye akatulia hakuombaka. Alikuwa tofauti na Paulo na Sila. Hao mu prison waliombaka na wakasifu. Lakini yeye akatulia mule. Lakini kuko wengine waombaji waliinuka kwa mama yake na Marko, ndio vile maandiko inasema mule msura 12 ya Matendo. Aseme kwa mama yake na Marko bakakusanyika kule bako naombea Petro. Si bakamuombea Mungu amkumbuka msaidie, mpaka Mungu akatuma malaika mu prison. Akashuka akakiaona Petro akamfungula akatoka naye. Petro alikuwa ishakata tamaa kiasi kikubwa, na kesho asubuhi nalomba bamuchinje. Njo mpango yenye ilikuwa iko Herode ilikuwa naomba mkate kichwa juu afurahishe watu. Lakini malaika akia akamfungula. Na wakati anakia mfungula Petro aseme yeye akawaza ni maono. Alikuwa na hivi haviwezekani. Alikuwa na nguo ya kifo, kumbe kule nje wako na muombea. Kisha Petro akatoka mu prison na faso alitokaka ni faso ayo eske ushaka experimenter. Kwa watu wanatulia na habaya wa hii experimenter nguvu za Mungu. Habaya wa hii ingia katika roho baone gisi Mungu anatumikaka. Msikie mzuri. Huko watu wenye habaya wa hii experimenter vya kiroho wanavisikiaka tu.
Wanavisikiaka tu na wanavikamata vya kawaida. Petro faso alitoka mu prison, milango zilikuwa nafunga tatu. Msikie, kulikuwa fasi tatu kwenye ifo uvuke kwa kuna fungo. Na kunafungiwa na vifuli na mashene. Na yeye peka anafungiwa na mashene za kumikono na basoda wanajifunga juu asitoke. Sasa wakati malaika naingia, nguvu za mbinguni, wakati anakuya ule malaika, shene za kumikono zikajifungula. Kisha faso alipitaka, akapita mu milango ze zinafungiwa. Msikie, milango hazikufunguliwa. Mlango iko sawa ikibambasa, nakuya napita mkibambasi, banavuka banaenda. Bana njoo akaona naye akaiwa, hii hayo ni maono. Sikie mzuri, hii hayo ni maono. Vya kupita mkibambasi na akifunguliwe, milango hazifunguliwe, tuko napita tunatembea sawa gizi kutembea tu kwenye hakuna kibambasi. Ona hii hayo ni maono. Aseme wakavuka, sasa alifika mubarabara katikati munjia, basha mupeleka mbali. Njo malaika kapotea kaenda. Senza kaese, kumbe ni vya kweli. Kumbe ni realite, haikukuwa maono. Njo akakuta bebako na muombea, kona beba na kuombeaka nabo na habaamini mzuri. Ile siku walikuwa na muombea, sio kama nao vilikuwa. Iko sawa kwamba Mungu wewe usaidie tu basi. Wakati aseme anakongota kumulango kwa mamake na Marko, aseme dada mmoja mwenye alikia kumulango anasikia sauti, anakuwa kia waambia aseme ase ni Petro amekuya. Na wanakuwa sasa ula mbo wa uko nawaza mzuri, Petro hawezi kuya. Sana waambia tena ni Petro, asembo Samuel ni malaika wake. Sasa kila mtu anakuwa na malaika wa kumfanana. Samuel ni malaika wake njoo amekuya. Juba na iwa nao faso anafungiwa na ulinzi yenye iko. Hawezi funguliwa. Wako naomba tume nabo habayu. Kisha mwisho sasa walikia fungula wakakuta ni yeye, wakasifu Mungu. Na balinzi asubuhi saa yenye Petro anakia twaliwa juu aende chinjwa, wakakuta milango hakuna mlango ilifunguliwa. Zote zinafungiwa. Lakini Petro haiko mprizo. Hakuna kwenye kulifunguliwa, lakini Petro mprizo haiko ndani. Alishatoka. Nikwambia odela ya vyenye unaiwa kuko nguvu za kimbingu. Msikie mzuri. Odela ya vyenye unaonaka kuko nguvu za kimbingu zenye hauya experimentaka. Kama hauya videsiraka na ubiombo kamate na moma yenye unaweza kuwa sawa Yesu odebia ministere ya giza alijitenga siku 40 au giza lilaka muvee usiku bila kulala iko naomba. Uko venye hauta experimenta kama maisha yako utakufa na hauya viona. Sasa ile siku vikafanyika. Sio kama Mungu anafanyaka vya ajabu. Mungu anaweza kufanya utoke hapo upite mwiki bambasi uende. Na wanakia unapita uende, lakini nambao haitapitika. Na hii maafisha yote inabakia iko njoo kwenye ulipitia. Njoo wenye vilitokeaka kwa Petro. Lakini hivi vyote katika maombi njoo kwenye vinatendekaka. Katika maombi ujikaze uamini na Mungu akusaidie. Roho Mtakatifu mweiko ndani yako alamuke akusaidia kutumikishe. Nishaambia kuwa naelezea Mungu shida yako, kuwa naomba Mungu katika shida yako, shida zako. Yesu akaenda omba Mungu katika shida zake, akafanya prayer. Ndiyo ilikuwa ni jaribu yenye nalomba, msikie mzuri. Ilikuwa ni jaribu yenye nalomba pitie, apenda sipende. Ilikuwa ni kikombe yenye nalomba kunywe, apenda sipende. Juko vitu vinatayarishiwaka na shetani na ni vitu vya kukuya kutesa, na huko vingine venye ni mpango ya Mungu anakuwa alitia munjia yako. Juko kwenye iko na kuelekeza. Na hiyo vinakuwaka. Sasa vile yenye Mungu alitia munjia yako kuko kwenye iko na kuelekeza, abyo hata upende usipende na kuta vipitia. Msikie mzuri. Sawa gisi Yesu aliomba babu niepushie kikombe. Lakini nyuma alikia kumbuka kama haviwezekani. Akasema basi visikuwe sawa gisi mimi nataka. Ikuwe sawa gisi wewe baba unataka wewe. Njoo vile vikuu.
Amen. Lakini si mtosha watoto wanasumbua.
Wakati Yesu alimaliza itika ile, msikie kwa jambo ilifanyika na wewe mu maisha yako. Kama uko jaribu Mungu inakuya yeye ndiye aliileta tu. Ninalombo ipitie juu kwenye iko na kuelezea. Juu kuko jaribu ze Mungu anakuleteaka juu akupandishe ku niveau fulani. Hazo zinakuwaka. Jaribu kwa ze Mungu anakuleteaka juu akupandishe ku niveau fulani, na ile hatu iombe itoke munjia. Hayo hawezi itoshe munjia. Nishabambia juu ya Yusufu, gizi ilikuwa nalomba Yusufu yeye abakie mu prison, ataombe Mungu amutoshe, haezi mutosha. Juu bakikia mutafuta mu prison abatamupata. Juu atafsiri ndoto na akuwe premier ministre. Nishabambia vya vile vinakuwaka. Na Yesu naye ilikuwa nalomba akufe juu aokoe dunia, na juu ya kisha kufa na kufufuka apewe mamlaka yote ya mbinguni na duniani.
Amen.
Vile vipindi vya vile havyo vinakuwaka. Ni sawa gizi mtu mwenye Mungu anachagula. Kama Mungu anakuchagula unasikia alikuitaka. Sasa anakuita kukuwa mhubiri, anakuita kukupatia kazi fulani ya kabambo, nasikia utakuwa prédicateur wa kufundisha mu manasio tofauti, utakuwa kanabii mkubwa, utakuwa nani mkubwa. Kwa anajiatendre pale njo vita inatanza. Msikie mzuri. Pale kuna tanza huduma na vita. Jua kuyafanya vyake vya alisema kule mbele, naomba hapa katikati kwanza kutane na vita. Huko vita kwa watu watakuzengurusha kitu. Kwa utakuwa mkoralo na imbo utaona kama machozi. Kwa utakuwa natumika na kumazabau na watu unakosa njo vya yeye. Wanakutosha machozi. Kwa utakuwa fanya kazi vita zinatoka huku na huku. Mungu anataka kuteste, akuyungulule, kama ulikuwa na kiburi kitoke. Kama muwe kule mbele kwa vyongaribisha anajikaza akutaye huko nyuma. Sasa kukutaye ya Mungu njoo yengine sasa. Njoo kukupitishia mu vitu vyenye wewe peke siku zimona kwa nalia. Kwa maombi utakuwa naomba na kwa jiuliza, eske Mungu ananisikiaka wala hanisikiaka? Hauna dhambi, hauna kosa. Lakini unaomba Mungu anakataa jibu. Ananyamaza. Anataka kupitia mule ulie, ujifunze kuchukia Mungu. Kisha ufike wakati yenye uwaze na kama na kumchukia havitakufalia kitu. Unajifunza tena kumpenda tena upya. Usimame tena. Unalala njala, unamulaumu. Tisa utavuka ile nevu uanze waza kama hata umulaumu hakuna vyenye utafaidika. Anakupitisha kuile manivo yote yote. Kisha siku atakuya kufikisha kusikisia yako kule mbele. Ufikie wakati yenye mtu atakuwa kuletea hitaji, kisha wewe kuliko utafute vingine unakumbuka hivi njoo vile nilipitia ile wakati hivi. Unaanza mwambia venye ulifanyaka. Unaanza mwambia kizu ulijikomportaka. Njoo unamwambia kisha na vinaenda vinamsaidia. Mungu anakufikisha kule yulu. Sasa jaribu za vile zenye zitakuya na Mungu njoo aliziprepare. Sasa uko naomba Mungu kitu kinapitikanaje kilipitikana ku Yesu pale. Sasa Yesu alimaliza sema isikuwe sawa gisi mimi nataka, lakini bikuwe sawa gisi wewe unataka. Maana yake kama hii jaribu ilitoka kwako, basi ayo iruhusu ipite vile kama njo mapenzi yako. Kile kilifanyikaka, ile huzuni yote ya kiasi cha kufa, ile mateso yote, ile kuogopa yote kilifanyika, seme malaika akatokea akakia kumutia nguvu. Uko sikia zile jaribu, sababu ya kuomba juu ya jaribu zenye Mungu alitia kunjia zako na inalomba kweli uzipitie. Sababu ya kuomba ni juu pate nguvu ya kuweza zistahimili, uzipite ndani, zisipite na wewe zile jaribu. Mimi nadhani ni ku ile mstari Yesu aseme malaika alitokea akamutia nguvu. Anasema hivi pale ku ile sura ya 22 kwa mstari wa 41 mpaka 46. Inasema hivi hapa chini, akisema e Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini kama si mapenzi yako, wasikia, bali basi vitendeke. Vyangu vyenye mimi nataka visikuwe vile, lakini vyenye wewe unataka ndio vikuwe vile. Huko jaribu inakuyaka na ni mapenzi ya Mungu, na kwa inakuyaka na haiko mapenzi ya Mungu. Tukiomba zile haiko mapenzi ya Mungu zitatoka, lakini zile ni mapenzi ya Mungu, Yesu anasema azo basi lazima zitendeke. Sasa nimaliza sema vile, aseme malaika Toka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Jaribu yenye inatoka kwa Mungu, kenye tu Mungu atakusaidia nacho, kaitika ukaomba, atakuletea njo malaika mwatakutia nguvu, shida zitokee. Kama ni kukufa juu ya Mungu, msikie mzuri, ule malaika yeye akuye kutia nguvu, uone kama na kukufa juu ya Mungu haiko shida. Lakini kama nguvu za Mungu haziko, nani anaweza itika kukufa juu ya Mungu? Akwambia banaenda kuua, anasema basi niende kufa juu ya nini? Wakati ninakutubu navyo viko kule mbele, ndaweza tubu tena. Lakini ukiitika, malaika wa Bwana anakuya kutia nguvu. Kuwa naomba Mungu akutie nguvu juu uweze stahimili, juu uweze shinda majaribu, na kisha jaribu zenye haiko Mungu ndiye alizipanga nazo zikuwe natoka munjia. Basi Mungu wa mbinguni abariki neno hili kuwa na kwangu katika jina la Yesu Kristo.
Shangilia neno la Bwana, shangilia, shangilia, shangilia.
Kichwa kidogo ndani yake yenye kinasema omba Mungu